Shalom watoto wa Mungu, karibu sana kwenye masomo ya Biblia Times. Ninakukaribisha leo. Ningependa tuzungumze kuhusiana na sala ipi nikisali nitajibiwa haraka. Watu wengi sana hili swali wamekuwa wakiuliza WhatsApp, lakini pia hata hapa YouTube. Ningependa niende moja kwa moja kwenye mada husika. Kwanza lazima tutambue mtu anayetafuta sala au maombi ambayo akisali atajibiwa hatendi dhambi. Tuelewane hapo kwanza. Hafanyi kosa lolote, okay? Na hakuna shida iliyoko hapo. Lakini kuna kitu ambacho kila mtu anapaswa akisikilize leo. Ni cha msingi sana. Ningependa nianze na mstari wa Luka 10:20. Inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hapa ni baada ya Yesu kuwa ametuma wanafunzi wale 70 wawili wawili kwenye vijiji tofauti, na walivyorudi wakawa wanastaajabu ambavyo pepo waliwatii kwa ile mamlaka ambayo walipewa na Bwana Yesu. Lakini Yesu anawaambia msifurahi tu kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kutafuta sala au maombi ya kujibiwa ni kitu kizuri, lakini kuna kitu kizuri zaidi ya kufanya hivyo. Kwa sababu nataka nikwambie kuwa Mungu ni mwenye rehema sana, na hata watu ambao wanaomba pepo wanatoka ni watu ambao maombi yao yanajibiwa, kwa sababu huwezi ukatoa pepo bila Mungu kuruhusu. Amina. Na Yesu ukisoma vizuri anazungumza, anasema sio kila ambaye ataniita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu, ataingia mbinguni. Sawa. Kuna wengine watatumia jina la Yesu kufanya kila aina ya uponyaji, lakini hawataingia mbinguni, kwa sababu kuna wakati Mungu kwa rehema zake anasaidia watu kupitia wewe ambaye hapo nyuma ulikuwa na neema hiyo, lakini umekengeuka kutokana na moyo wako ulivyoharibika. Kwa sababu gani? Ninachotaka kusema hapa ni kwamba kujibiwa maombi au sala uliyosali, sawa, ni hatua moja ya kumtafuta Mungu. Kujibiwa maombi yako ni hatua moja ya kumtafuta Mungu. Kuna siku niliuliza kwenye grupu kwamba okay, wangapi wanaamini wana Roho Mtakatifu? Kuna wengine walijibu kwa sababu nikiomba siku hizi najibiwa maombi. Niliwaambia hicho sio kigezo cha kwamba una Roho Mtakatifu. Hicho sio kigezo. Sawa. Kuna watu ambao wanaomba na Mungu anawahurumia kwa rehema zake na anawajibu ili kuwavuta. Ndio maana Biblia inasema nawe Mungu umetuvuta kwa fadhili zako. So sometimes Mungu anajibu maombi ili kuwavuta watu kwa ile rehema yake. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Lakini sio kigezo cha kwanza cha kusema kwamba Mungu nimempata kwa sababu nimejibiwa maombi. Hapana. Huo ni upendo wa Mungu unadhihirishwa kwa wanadamu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho unapaswa kuwa nacho makini. Moyo wako ni wa muhimu kuliko hiyo sala unayoitafuta. Ni bora ukatafuta namna ya kumfurahisha Mungu kwa kuwa na moyo safi mbele zake. Kwa sababu Mungu akishaona moyo wako ni safi mbele zake, hata maombi ya Bwana nisaidie hiki, nisaidie hiki, hautakuwa nayo. Mungu atayatatua matatizo yako bila hata ya wewe kuomba kwamba yatatuliwe. Watu wengi wanatafuta muda wote majibu ya kujibiwa matatizo yao kwa sababu wamemfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Wanatafuta kujibiwa matatizo yao, wanatafuta nguvu za Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Ndio maana kila siku wakishajibiwa wanaondoka kwa Mungu, wanaenda kwingine, kwa sababu wamepata nguvu za Mungu, hawajampata Mungu. Kwa mioyo yao bado ni michafu, lakini ile neema ya Mungu na ile rehema ya Mungu inawajibu maombi yao, na wao wanafikiri kwamba tayari nimempata Yesu. Kwa mpendwa, sio jambo la kutafuta sala au maombi gani ambayo nikiomba Mungu atanijibu, Lakini ni jambo la kusema hakika, niwe safi kiasi gani, moyo wangu ni utakase kiasi gani, niwe safi mbele za Mungu, ili huyu Mungu ajibu maombi yangu. Kwa sababu sio aina ya sala ambayo ni sababu ya Mungu kukujibu, lakini ili Mungu akujibu anaangalia moyo wako. Hayo ndio majibu ambayo yanakuja na complete set. Kwa hiyo aina ya maombi ni sehemu tu ya sababu za Mungu kukujibu, lakini sababu kabisa ya Mungu kukujibu ni moyo wako na rehema zake, ambavyo ni vitu viwili vimekumbatiana. Kwa sababu Mungu anavyokujibu, remember, hata moyo wako kuwa safi ni neema ya Mungu, ni rehema ya Mungu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So itafute hiyo neema ya kuwa na moyo safi na sio sala fulani, kwa sababu itafika sehemu ile sala utaifanya kama Mungu wako. Yaani utakuwa unafanya upuuzi, ukipata shida unarudi kwenye ile sala. Sasa that is not right, okay? That is not right. Why? Because ikishafika sehemu ukawa busy sana na aina ya maombi, ukasahau kuwa msafi, maanake hautaishi maisha matakatifu. Utakuwa unajua tu nachafua, narudi kusali ile sala yangu, huwa najibiwa. That is not the right way. Lakini kama upo katika situation ambayo umebanwa sana na hujui unatoka vipi, Mungu atakuvuta kwa rehema. Yaani maombi yale yale atayatumia, atakujibu. Baada ya Mungu kuwa amekujibu, tafadhali usisahau ukafikiria kwamba ile sala ni kidonge au ni Panado, kwamba ukiumwa kichwa utakunywa tu. No, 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 no. Panado halisi ni Mungu mwenyewe. So mtafute Mungu na sio nguvu zake peke yake. Mtafute Mungu. Zaburi ya 105. Mtafute Mungu na nguvu zake zote. Kama ayala, Daudi anazungumza, kama ayala aonavyo kiu maji ya mto ule, ndivyo nimwoneavyo kiu Mungu wangu. Maana yake Daudi anazungumza, anasema namtaka Mungu na nguvu zake zote. Mtakeni sana Mungu na nguvu zake zote. Usitafute nguvu zake tu my friend, utakutana na nguvu za shetani. Soma kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume utasoma Matendo ya Mitume sura ya 13, ba Yesu, eh? Yule jamaa that guy alikuwa upande wa giza. Kuna Simoni mchawi alikuwa upande wa giza. Lakini tunaona these people had power na waliaminiwa na watu. Kuna watu wengi wameingia kwenye madhabahu za giza kwa kutafuta nguvu za Mungu na sio Mungu. Ndio maana hawakumuona Mungu, walikutana na nguvu ambazo hazikuwa za Mungu. Kwa sababu ni ngumu sana kutofautisha nguvu. Yaani nguvu za kiroho ni ngumu sana kutofautisha. Because unaweza ukaenda una matatizo ya macho. Because remember, lazima uelewe kitu kimoja. Ugonjwa wote sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. So tatizo lolote linalotokea limesababishwa na shetani. Ukirudi kwa shetani ana uwezo wa kulitoa. Just understand that. So ni ngumu sana kutofautisha nguvu za kiroho. Ila ni rahisi sana kumjua Mungu. Okay? Kumjua Mungu, sawa? Au matokeo ya nguvu za Mungu na matokeo ya nguvu za shetani. Shetani anafanya mazingaombwe kwa sababu furaha yake sio kuponya wanadamu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa akakuponya kwa kuchukua kitu kingine. Watu wengi wamepotea kwa sababu hiyo. Watu wameuza nyota zao bila kujua wanauza nyota zao.